Seba baba, afadhali umewahi. Seba, unajua hapa dukani vitu vimepungua. Nikawa najiuliza unarudi saa ngapi Seba? Kumbe umerejea. Pole mume wangu. Vipi za kazini huko? Mambo yameenda huko vizuri? Bosi hata amekuongeza ongeza hata kacheo baba. Kazi zako leo zimekuwaje? Pole kwa uchovu. Utakula nikakuletea chakula ama tayari tumbo limejaa huko? Manake najua huko unaweza ukawa umetoka huko umekula navyokujua Seba. Mume wangu, niambia basi baba, nikakuchukulie msosi ama nikueleze ili tu ambalo niko nalo ama upumzike kidogo. Seba baba. Nimefurahi nimekuona mume wangu. Yesu, nimesahau hata jamani hata kukukumbatia hapo kidogo. Na mimi jamani sijui nasahau nini. Wacha nikupe kumbatio la moyo Seba baba.
Hayo ndo maneno mke wangu, eh? Yaani busu limeingia mpaka ndani ya roho mke wangu, eh? Ndo unavyopaswa kumpokea mme wako, sio nakuja unaanza kuniambia matatizo. Naelewa kuna matatizo, lakini matatizo huwa mume anaelezwa baada ya kukaa na kupumzika. Pole na wewe mke wangu, vipi umeshindaje hapa dukani, eh? Umekula? Manake usije ukakuta unatafuta pesa uje uanguke hapa uzimie, tuanze kukupeleka hospitali, kumbe una njaa, wakati uko na duka hapa kuna vitu vya kula kula. Ukila hata kimoja viwili, mke wangu, haupunguzi bajeti, eh? Mama watoto, eh? Watoto wetu wa baadaye, mpenzi wangu, lazizi wangu, eh? Vipi mama, unaendeleaje? Leo umependeza, eh? Nani amekudesign huko kichwani? Manake mimi mume wako nimependa, Nimependa mke wangu.
Seba na wewe, si huyu ambaye alikuwa ananiseti. Seba, ulivyoniambia tu kwamba hutaki yale mamisuko. Najua huko tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunaita nywele za familia. Ni rahisi kuzisuka, Hazihitaji muda mwingi, yani ni chukuru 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 tayari. Seba baba, ulivyosema nikasema mpaka huyu mwanaume ameongea, ina maana ametoa nyongo yake. Ndio maana nikaenda tu kubadilisha. Unajua mume wangu mimi jinsi ambavyo ninakupenda la azizi. Wacha tu. Sikiliza nikwambie Seba, mimi nimekula, nimeshiba, yani hapa kitumbo, pui, nimekula ubwabwa wa buku na 500, yeah, na marage. Nikapewa na dagaa na mboga za majani. Yeah, nikanunua na parachichi hapo la 500. Yani kitumbo bwi. Yani hapa nikwambie, yani niko full mume wangu. Ni wewe tu baba. Uniambie sasa, nikakuletee kwa mama Ngalala. Nikakuletee huo ubwabwa ama hutokula tena?
Ah, mke wangu, mume wako nimeshiba, niko vizuri kabisa, wala tusiende kuniletea ubwabwa. Na ujue ubwabwa wake kwanza unakuwaga haujaiva vizuri kama ule wa kwako ambao unapikaga. Nasikia mke wangu, nitaenda kula chakula chako kwa sababu ni kila chakula cha huku barabarani, nyumbani sitokula, na chakula kitamu ni cha kwako wewe mke wangu. Eh, haya sasa nimeshapumzika, nipe matatizo. Ulikuwa unataka nikakununulie vitu vya dukani? Sasa itabidi uwe mvumilivu. Kesho nikitoka kazini nitahakikisha kwamba unapata hivyo vitu vya dukani, si ndio mke wangu? Itabidi uvumilie, manake ukawii ukaja mwenyewe kuvifata ofisini. Hapana, sitaki uchoke. Nitavileta mke wangu, utavipata kwa wakati. Sawa mama? Presha hapo imeisha, eh? Manake najua unawaza tu ili duka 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 na wewe.
Asante Seba baba. Unafikiri bila wewe ningekuwa wapi? Na Seba, asante. Asante kwa kumsaidia rafiki yangu Grace. Unajua tulipompa kale kamtaji katamsaidia, kwa sababu na mimi nilisaidiwa. Kwa nini nisisaidiwe wenzangu kama nina uwezo huo? Seba baba, nakushukuru mume wangu. Una roho ya upendo, una roho ya ukarimu. Yaani unanifanya kila siku niseme nilikuwa nachelewa wapi kukuona Seba. Yaani una mambo fulani hivi ambayo sijawahi kuyapata. Wanasema ukikutana na mtu ambaye unaendana naye, yaani utafurahi. Ni kweli utafurahi, utafurahi sana. Na kwako Seba, yaani mimi ni moyo unamwemwereka. Yaani nafurahi baba mpaka kipimo cha mwisho. Haya baba, tuwauzie sasa wateja. Hili tusubiri subiri tubangaize hapa, halafu Tufunge duka letu tuende nyumbani. Leo nimeponea chupu chupu. Bili kweli alitaka kunidanganya mimi jamani. Jamani Whitney, leo ningekuwa nalia kilio gani? Bili alikuwa anajua ameathirika, lakini alivyokuwa ananing'ang'aniza Bili jamani, mbona alitaka kuniua jamani? Mimi ni Bahamedi lakini najiheshimu jamani. Kama nisingeenda nyumbani kwao ningeajulia yote wapi? Mungu anapenda sana kunifungulia mambo mazuri. Whitney, hata hii kazi ya ubamedi inabidi niiache. Bili alitaka kuniua yani hivyo tu. Kweli amekosa hata aibu. Hakujali hata mimi kazi ninayoifanya nalisha watu wangapi jamani? Japo ni kidogo kama kitu gani, lakini ndio hivyo hivyo kidogo tunapelekana mdogo mdogo. Bili jamani, kwa nini alitaka kuniua? Ina maana yule dada naye amekufa tayari, na ndio maana ana hasira na jamani, huu mguu sijui kama utakaa ukubali tena, na sijui kama utakaa urejee tena kule. He Bili jamani, Bili jamani, kwa nini jamani? Ah. He? Mama mkwe, tabia gani hii? Mbona umekuja bafuni hivyo tu? Unaingia kwenye bafu la mkweo namna hiyo kweli? Ni tabia gani hii? Mimi sijawahi kuiona. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa unafanya tabia hiyo jamani? Una akili nzuri kweli we mama? Eh? Mbona sikuelewi? Mbona sielewi vitu vyako ambavyo unakuwa unavifanya? Eti mama, kwa nini unakuwa unafanya hayo? Sio vizuri kwa kweli ulivyofanya. Sijapendezwa na tabia yako. Naomba ubadilike. Tena ubadilike kweli kweli. Mimi hapa niko na mume wangu. Umeingia chumbani kwetu. Haikutosha ukaja mpaka bafuni kwangu. Una shida gani we mama? Kwa nini unashindwa kujua kwamba we ni mtu mzima, ni mama? Unabidi ugonge hodi. Mwanao hayuko peke yake. Hata kama angekuwa peke yake, mwanao ni wa kiume. Ah. Vipi jamani, mbona tunaingiliana? Hayo maneno unaniambia mimi ndani ya nyumba yangu unanipangia. Ungetaka kuwa na vitu vyako ungeenda kukaa sehemu yako. Umekuja katika nyumba yangu, amri zote utakazozikuta huku ni za kwangu. Una kitu gani cha muhimu? Una kitu gani hapo cha muhimu? Mbona sioni kitu cha muhimu hapo? Wacha nikwambie Debora, siku ambayo umeamua ukaja ukanitishia huku nyumbani ni siku ambayo ulitaka kufanya maisha yako yawe maisha yaliyochanganyikiwa. Kwa sababu mimi, niangalie vizuri, mimi huwa siogopi mtu yoyote, siogopi mtu yoyote. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mimi eti kwamba nitasema sasa Debora, umekuwa mkwe wangu, wacha nikwambie, utaota ndoto za Renata. Kwanza nikuulize, umelala masaa yote hayo, unategemea huyo mume wako ambao unasema kwamba umeolewa? Ulifikiri umeolewa kuja kuleta magauni ya harusi huko? Ulifikiri umeolewa ulivyoenda kusaini hicho cheti? Ulifikiri nani anakuja kumlea mume wako? Ni mimi nije nipoteze nguvu zangu eh? Hivi nikuulize, we mama mwenda wazimu, Ni nyumbani kwako, lakini chumba anacholala mtoto wako unaweza ukaingia hivyo tu? Watu gani nyinyi? Mbona hamfundwi eh? Kweli jamani, hata kama ni mjeuri kiasi gani, sikuambia mwanao aje aniue, na bado nikampikia chai kama nani. Atakula huko alikopeleka mboga, ama ataingia jikoni mwenyewe akapike. Sina muda huo wa kwenda eti kumpikia. Ye ni nani? Ndo naoga hapa mama mkwe, nikupe tu taarifa, natoka huko naenda kufanya shughuli zangu. Hayo ya mwanao hayanihusu. Wewe ni mama yake mzazi, na ukijua staili aliyokuja nayo ajiandae kuanza kumbadilisha diapers, kwa sababu siku sio nyingi ataumwa kufa. Hafuati masharti. Unategemea kitu gani mama mkwe? Hey, na bado nakwambia, na bado utalibeba. Unaniambia mume wangu wa wapi eh? Kutokea nchi gani? Sasa wacha nikwambia Debora, na wewe katika hii nyumba hutakaa hule hata kitu chochote. Umesema umeolewa na Bili. Huyo Bili mwenyewe kwanza amekukimbia. Inaonekana wewe ni mwanamke wa design gani? Bili yuko kule kwenye chumba cha wageni. Wewe uko wapi eh? Ni kwa sababu umepewa kale kasto ulale huko, ndo unajidai sasa umeolewa katika hii nyumba, unaleta sheria zako. Wacha nikwambie, walipita wenzako kama wewe hapa wakiwa na viburi zaidi yako wewe, na wakiwa na mashepu ayo hiyo ya kwako hiyo kama chupa ya soda, ndo ambayo uje unitishie mimi. Wacha nikwambie Debora, mimi sijawahi kuogopa wala kutishiwa na mtu yoyote. Umekutana na mimi, utaishi ndani ya sheria zangu. Huyo ni Bili, ni mume wako. Akiarisha nimekuachia, utabadilisha diapers wewe, sio mimi, kwa sababu wakati mnaambukizana hivyo vijitutu sikuwepo tena. Wewe ndo umemletea mwanangu vijitutu wewe.
Ina maana jana nililala na nguo zangu mpaka na viatu. Eh? Hii si aibu. Pili, jana nimefikaje nyumbani? Hata sielewi. Nasikia ni kichwa kizito. Ningepata supu hapa. Nikakata hii hangover. Itanimaliza hii. Nikitoka huko nje tu mamangu ana mimi. Sasa nitafanyaje? Nasikia usingizi usingizi. Ha? Alafu nilioa. Nilimuoa nani? Debora.
Mbona madaktari wanakimbizana hivyo? Au hali ya mama imezidi kuwa mbaya? Jamani, vipi tena jamani? Yananitokea puani Hadija. Ah, ningejua ningemwacha tu. Nilimlazimisha wa kazi gani? Angalia sasa leo hii. Yaani mama yangu jamani, mbona ananisababishia matatizo makubwa namna hii? Nini tena huko ndani kimetokea? Mjomba mwenyewe amesema anaenda kubadilisha nguo, lakini amechukua muda wote huu. Naogopa kukaa hapa hospitali peke yangu. Hadija, siwezi kuvumilia. Mamangu amepatwa na nini jamani? Ni sumu gani hii amekunywa? Mbona ni ya muda mfupi namna hii, lakini daktari anasema imemwathiri sana.